Sababu acha nikwambie tu kweli bro, mtu anapokula muguka na mairungi, anapokula hasa bro, sikwambii shawa umtoka bila mwenyewe hata kujitambua. Ushanipata? Shawa umtoka, sio kwamba eti ni kitu cha uongo, ni kitu kwamba kinafanyika. Ushanipata? Sasa muguka na upinga na muunga mkono gavana kupinga muguka, kwanza una madhara, pili dini haijaruhusu kitu kama hiyo, kwa sababu katika dini tunaambiwa kila chenye kubadilisha mtu akili hiyo ni haramu, haifai. Sasa kama gavana ameamua kupinga muguka kwa sababu ni Muislamu, yuko sawa, na kama ameamua kupinga muguka kwa sababu ya kutetea wananchi wake, yuko sawa 100%.
Welcome back to your favorite channel, Van TV Media, hapa na Yano Show K, the leading online media in the city. So, ni takriban tu siku mbili tatu pale naibu gavana wa kaunti ya Mombasa Thoya aliweza kusema kwamba wao wamepeleka ile mswada ya muguka kwa wananchi, kuhamasisha wananchi juu ya muguka. Lakini tumeweza kufika hapa maoni hapa Changamwe ili kuweza kuuliza wananchi, je, wanaonaje ile swala la muguka, na je, kaunti ya Mombasa imeweza kushindwa na kupiga muguka chini? Lakini tuko hapa na mzee mmoja ili tuweze kupiga naye story kidogo. Je, hilo swala analichukulia vipi? Karibu. Yes, habari asubuhi.
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Hassan Athman.
Hili swala la muguka, je, venye saizi na county government ya Mombasa imeweza kulipeleka ile swala la muguka kwa kuhamasisha wananchi. Je, kiwewe unaona vile swala la muguka county imeweza kushindwa kupigana na muguka?
Kiupande wangu sijaona kama county imeshindwa na kupigana na muguka, kwa sababu ni serikali, tena ni serikali ya county ambayo kwamba tunaitegemea sisi kama wana Mombasa, na tuna imani hawezi shindwa na hii kitu, na kama wao watashindwa sisi tutawapatia support 100%. Yeah.
Labda kiwewe muguka, labda pale nyuma tumeweza kuona watu wakilalamika kwamba muguka ni mbaya. Je, kimaoni yako ule hizo la muguka unalichukulia vipi?
Yenyewe muguka ni mbaya. Yenyewe muguka ni mbaya. Hakuna muguka mzuri. Muguka 100% muguka ni drugs bro. Miraa ni drugs. Kwa sababu hata tukienda katika mafunzo ya dini tunaambiwa chochote chenye kubadilisha mtu akili hiyo ni haramu, ni kitu ambacho kwamba kifai. Ushanipata? Na sisi kama wana Mombasa tunaamini ya kwamba chochote ambacho kwamba Mungu amekataza hicho kitu kina madhara kwa mwanadamu. Na muguka hakuna mahali muguka umewekwa kwamba ni cash crop, ila tu ni serikali ipate kuingiza mifukoni mwao, kwa sababu sisi wanyonge ndio tunaumia. Tunakula muguka, tunashindwa na kuhudumia familia zetu, lakini wale wenye wanalima muguka still bado wanaendelea na mambo yao, wanasomesha watoto wao, familia zao zinapanuka, wanajenga, wananunua magari makubwa makubwa. Sisi tunakuwa ni matajiri wa kununua muguka, lakini hatuna kitu. So hiyo muguka mazee ni kitu mbaya. Na hizi county, I think our county ni nani, county ni 47. Na Kwale, county za Kwale ni kidogo sana, ama county za Pwani ni kidogo sana. So kama county za Pwani ni kidogo na sisi wenyewe tumesema hatutaki muguka, kwa nini wasipeleke kwa zile kaunti nyingi zenye zimebakia? Kuna kaunti nyingi sana zimebakia, kwa sababu huku Pwani sisi ni kidogo sana, hizi hata hazifiki hata 7. Ushanipata? Na kama hazifiki 7, it means kuna 40, nani, kuna 40 and above zimebakia. Kwa nini wasipeleke kule kwenye zile 40 zilizobakia? Tuchukulie tu sisi huku zetu huku Pwani tuko na kaunti 7 zenye ziko Pwani. Tuchukulie tu, tuassume tu hivyo kwamba kaunti zenye ziko Pwani ni 7. So kutakuwa na kaunti ni 47. So it means kumebakia 40. Kwa nini wasipeleke kwa 40? Huku madhali wenyewe tumesema hatutaki, waachane tu na sisi. Alafu kitu kingine, sisi watu wa Pwani tuna miradi mingi sana ambayo kwamba tunafanya. Tuna mimea mingi sana ambayo kwamba tunafanya nayo biashara. Tukiangalia mnazi. Mnazi ni mmea ambao kwamba serikali inautambua.
Ushanipata? Kuna mkorosho, ni mmea ambao kwamba serikali inautambua, lakini hata siku moja sijasikia rais ametenga pesa ya kuenua mnazi, sijasikia rais ametenga pesa ya kuenua mkorosho. Lakini tumesikia zaidi ya mara mbili ama mara tatu rais amechukua pesa amepelekea watu wa nani, watu wa Embu, amechukua pesa amepelekea watu wa Meru waende wakuze mmea wao wa miraa na muguka. Wai Kwale ama nani Coast ama Pwani tumetengwa, hatuwekwi kwenye budget kama hizo. Kwa nini sisi tumewekwa kando, hatuwekwi kwenye budget kama hizi, ili na sisi tukapata kufaidika, tukajua kweli serikali inatujali? So muguka mimi 100% napiga vita na hakuna hata siku moja nitasupport muguka. Yeah.
Tumeweza kuona kwamba jamaa fulani anaweza kusema kwamba gavana Mombasa anapinga muguka kwa sababu wabunge wake wengi ni Waislamu na pia anatumia chembe chembe ya Uislamu kupinga muguka. Kiwewe jambo labda unaweza semaje ile swala?
Kwa hilo mimi namuunga mkono gavana 100%. Kwa mimi, kwa hilo kama gavana yeye anapinga muguka kwa sababu yeye ni Muislamu, yuko sawa. Yuko sawa 100%, yuko sawa. Na mimi 100% namuunga mkono. Yeah, kama yeye ameamua kupinga muguka kwa sababu ni Muislamu, it means anajali Mungu wake. Anajua Mungu wake vizuri. Anajua hiki Mungu yuapenda, hiki Mungu hapendi. So hapo hajafanya makosa. Kwa sababu mimi ni Muislamu. Mtu aniletee nyama nguruwe na ng'ombe, obvious nitachukua ya ng'ombe.
Labda kiwewe wamuunga mkono kwa sababu pia wewe ni Muislamu, ama wamuunga mkono kwa sababu madhara yake?
Ushanipata? Mimi namuunga mkono once ni Muislamu, second madhara muguka. Muguka una madhara ndugu yangu. Ndoa zinavunjika kwa sababu ya muguka. Acha nikwambie, achana na hao nani watoto wadogo wanaokula muguka wakipiga kelele wakisema hauna madhara, una madhara. Achana na hao bro. Muguka una madhara, ndoa zinavunjika. Ushanipata? Sisi ni walimu, tunapokea kesi nyingi sana. Ushanipata? Mimi ni mwalimu wa dini. Ushanipata? Na hapa tulipo tuko kwenye msikiti na ndio msikiti wangu unaofanya kazi. Ushanipata? Tunapokea kesi nyingi sana za ndoa. Hapa ndoa zinaharibika. Tunapata vizazi wa nani, vijana wanapoteza vizazi vyao. Ushanipata? Kwa sababu acha nikwambie tu kweli bro, mtu anapokula muguka na mairungi, anapokula hasa bro, sikwambii shawa umtoka bila mwenyewe hata kujitambua. Ushanipata? Shawa umtoka, sio kwamba eti ni kitu cha uongo, ni kitu kwamba kinafanyika. Ushanipata? Sasa muguka na upinga na muunga mkono gavana kupinga muguka. Kwanza una madhara, pili dini haijaruhusu kitu kama hiyo, kwa sababu katika dini tunaambiwa kila chenye kubadilisha mtu akili hiyo ni haramu, haifai. Sasa kama gavana ameamua kupinga muguka kwa sababu ni Muislamu, yuko sawa, na kama ameamua kupinga muguka kwa sababu ya kutetea wananchi wake, yuko sawa 100%. Yeah.
Na kwa sasa hii amewaletea nyinyi huo nini hiyo kuhamasisho ili mkaweze kuhamasisha watu kuhusiana na madhara ya muguka. Kiwewe kaunti ya Mombasa itafaulu kupinga muguka na hiyo njia?
Kimimi kupitia hiyo njia na imani kaunti itaweza, kwa sababu mwanzo walikuwa ni wale peke yao, lakini kipindi hata sisi wenyewe pia ambao kwamba tunatetewa kwa hili, tukisimama na gavana tukisema pia sisi hatutaki, obvious gavana atakuwa na nguvu. Kiufupi serikali ya kaunti yote itakuwa na nguvu kwa sababu sisi tutakuwa tumewapatia ile nguvu. Ushanipata? So kupitia kufikia hilo na kwa hilo wazo ambalo kwamba gavana amelitoa, na imani tutashinda hivi vita. Yeah.
Kuna kijana ambaye yuko tazama sasa hivi pale amepotelea kwa muguka, labda kama wewe mwalimu wa dini muhamasishe yule kijana ile mmoja kumwambia madhara ya muguka na vile anaweza kujitoa katika ile uraibu.
Kwanza kijana ambaye kwamba amepotea kwenye muguka ama amejiingiza katika janga la muguka, mimi ushauri wangu tu na mshauri aamue kuachana na hiyo kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba unaweza kuacha. Yeah, ni kitu ambacho kwamba unaweza kuacha, inategemea na maamuzi yako mwenyewe na nafsi yako. Ukiamua kuacha, unaacha hiyo kitu na inatoka kwa akili yako. Wako watu waliokuwa walikuwa wakitumia masindano kujidunga, lakini walipoamua kuacha na wakajiweka katika rehab na walipopelekwa rehab waliacha, na mpaka sasa hivi wanaendeleza maisha yao vizuri.
Ushanipata? Although wa nani, kuna hawa wenzetu wa nani wa afya wanasema kwamba madhara ya muguka na yule, yani mlevi wa muguka na mlevi yule wa nani wa unga, maybe cocaine, heroin, anasema ni afadhali, ni rahisi kumtibu yule kuliko muguka, na hiyo kitu ni kweli, kwa sababu hii muguka unaona, yani unaiona madhara yake haipandi, lakini moto wake ni kama vile makaa, yani unawaka lakini huwezi kuona kama unawaka, yani ni polepole sana. Sasa ile nani ile madawa kulevya, ile cocaine, heroin, ile madhara yake ni faster faster, lakini kutibu pia ni faster. Sasa hii muguka inaingia polepole na kutibu kwake ni ngumu sana. So mimi ushauri wangu tu kwa vijana ambao kwamba wamejikita katika muguka, waamue tu watoke katika muguka. Hata sisi ni vijana na hatuli na hatujapungukiwa na chochote, ushapata? Sisi pia ni vijana na hatuli muguka na hakuna kitu hakuna mahali tunadhurika. So hii kitu ni mtu mwenyewe akiamua kuacha, anaacha vizuri na anaendeleza maisha yake vizuri. So mimi namshauri ambaye kwamba ananitazama na kunisikiliza, muguka si kitu poa. Kwanza unapoteza nguvu za kiume, unapoteza nguvu ya mwili kwa sababu kula kwako ni shida, na pia unashindwa kuhimili familia. Ukiona mtu anakula muguka na familia yake inaenda vizuri, yule yuko vizuri. We mwenyewe biashara yako, kazi yako ni ya kubangaiza, uende ukapiga mkorogo, utafute upate kitu, ushaona? Kisha kitu hicho hicho unakigawanya almost by 5 times, kwa sababu kitu hicho hicho utagawanya na chakula yako, utaigawanya na nani, na muguka, utataka sigara, utataka PK, utataka soda, utataka yani vitu zaidi ya 10. Hapo hapo tena utaenda kuongezea pombe juu. Ushanipata? Na wewe umefanya mkorogo umepata 500, niambie familia utaifanya nini? Familia utaiachia kiasi gani? Hiyo inakuwa ni ngumu sana. So vijana ambao kwamba tumejikita katika muguka, gavana ameona mbali sana, amekuja kutusimamia na kututetea juu ya hii kitu isifikishwe kwetu, ili na sisi maisha yetu yabadilike. Tusianze kupiga kelele gavana na kumtetea gavana na kumpigia mayowe gavana kwa kusema kwamba anatuonea. Kwa sababu tuliona hata mwingine kwa TikTok anasema gavana amefanya vile kwa maslahi yake mwenyewe. Gavana ali muguka, angekuwa anakula muguka tungesema anafanya vile kwa maslahi yake mwenyewe ili afanye nini? Apate kutajirika, pesa yake isipotee. Lakini ni sisi ndo tunakula muguka. Gavana anakuja kutuambia kwamba jamani, hiki kitu hakifai, tusifanye. Ni maslahi yetu, yeye anafanya vile kwa maslahi yetu. Kwa hiyo vijana bana, tusijitoe nani ufahamu. Tusijizime data kwa kusema kwamba gavana anakataza muguka kwa maslahi yake mwenyewe. Gavana hapati chochote. Na kama ni muguka ukiingia pale na Kongowea, obvious wanalipa ushuru. Ile pesa ikiingia inaingia kwa account, inaingia kwa mfuko wa nani? Inaingia kwa account, si ndio? County ni kiongozi wa county ni nani? Ni governor. Sasa kama yeye anakataa, ni maana kwamba ile pesa haitaki, ila yeye anataka wananchi wake. Vijana, tusijitoe ufahamu na kujipoteza akili. Muguka ni kitu ambacho kwamba haifai, na ninawashauri wa Mombasa wote tushikane na governor, tusimame na governor, tuhakikisha kwamba tunapiga marufuku hii muguka. Tupige marufuku hii muguka, haifai, haina maana yoyote. Ina madhara kwetu. Tusijitoe ufahamu na kujitoa kwamba sisi hatuna akili. Hizi vitu tunafanyiwa, tuna nani, county inafanya kwa ajili yetu sisi. Sio kwamba eti wanafanya kwa ajili yao wao. Ushapata? Na kama ni governor, kama ni nani county, labda viongozi wa county wanakula, wana huo uraibu, wao wanakula vitu vya expensive, hawakuli hizi manani majani. Sasa kama hizi majani wanatukataza, sisi tusikie tu na tuungane nao, tusimame na wao, tuone jinsi gani na sisi tutafanya nini, tutabadilika. Yeah.
Asante sana kwa maoni yako.